Asante mtumishi wa Mungu. Basi asante kwa ajili ya yale ambayo Bwana ameendelea kuzungumza nasi. Turudi kwenye ujumbe wetu. Ujumbe wetu, mkataa pema pabaya panamuita. Anayekataa mahali pema, mahali pazuri, basi pabaya panamsubiri, panamuita. Sasa ujumbe huu una maana gani? Leo ni siku ambapo ukisoma maandiko ambayo tumepewa au tulionayo katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ni neno ambalo Musa maneno haya aliandika, lakini tuseme ni wimbo ambao Musa alikuwa ametunga na wana wa Mungu walikuwa wakiwimba. Maana leo tunataka tuguse habari za uimbaji. Uimbaji, kwaya, sifu, sijui kwaya za kusifu na kuabudu. Lazima tujue maana. Tujue maana na tuwe na mkazo katika mambo haya ya uimbaji na kumwabudu Mungu. Sio kwamba ni vitu ambavyo vilikuwepo wewe kuwepo tu au mtu hapana, ni utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo sura hii ambayo tunaisoma katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati ni wimbo ambao Musa aliuandika. Ni wimbo ambao Israeli walikuwa wakiwimba. Ni wimbo ambao ulikuwa unaimbwa. Na nyimbo zote hapa ambazo zimekuwa zikiimbwa hapa. Kwa mfano nimesema mchukue ile pointi ya ndugu zetu kutoka kule kwenye Bagaka kwamba wakati au Mungu akifanya nini? Ni Mungu akisema ndio, hakuna ya naona. Mungu akisema ndio, hakuna wa kuzuia. Yaani kuna nyimbo ambazo zinamwinua Mungu. Zinamwinua Mungu. Unajua juzi nilikuwa naangalia miaka 80 ya TAG. Nilikuwa naangalia kwenye runinga au kwenye simu. Nikaona mpaka sasa kuna marumbano makali sana. Kwa wale ambao wanajua, kuna marumbano makali sana. Kwenye mkutano ule mtu mmoja anafoka sana, anasema hata nyimbo za tenzi hazikuimbwa kwenye ule mkutano. Na watu wengi waliangalia wakaona kuna kitu kinapungua. Na hata leo ziko nyimbo ambazo zinaimbwa, lakini ukiziweka katika mzani unashindwa kuelewa kichwa au mkia. Unashindwa kujua kwamba nyimbo hizi zinamsifu nani, zinamwabudu nani, namtukuza nani. Juzi nilikuwa naangalia rais wetu alikuwa wapi? Wa Rukwa, ni Rukwa. Kwa naona Rukwa. Kwaya zilikuwa zinaimba mahali pale za kisiasa au za kidunia au za namna gani. Walikuwa wanaimba pale wanamsifu nani? Wanamsifu mama. Kuwa tua ndoo, sijui kufanya nini, sijui kitu gani, na nini na nini. Unafikiri rais alikuwa anajisikiaje? Yeah, alikuwa anajisikia vizuri. Waja kwaya nataka muelewe, na vikundi vya uimbaji nataka muelewe kwamba hatuko hapa kwa ajili ya kujifurahisha tu au kumfurahisha mtu. Maana wakati mwingine watu unakuta wanafanya vitu wanajisahau, hata wanashindwa kuelewa yule mtu ambaye wanatakiwa waweze kufanya nini? Kumsifu na kumwabudu. Sasa katika wimbo ule ambao Musa aliandika, kuna maandishi haya kutoka katika hiyo sura ya 32, nataka tuyasome kuanzia hiyo 15 mpaka mstari wa 20. 15 mpaka mstari wa 20. Neno la Mungu nasemaje? Lakini alikuwa anazungumziwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Yeshurun. Anasema alinenepa Akapiga teke. Anasema umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdhalau mwamba wa wokovu wake. Mstari wa 16. Wakamtia wivu kwa miungu mingine, wakamkasirisha kwa machukizo. Alitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu aliyemwokoa. Kwa miungu wasioijua wakatoa sadaka zao huko. Kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibuni tu. Maana Mungu wetu ni wa milele, mwanzo hata mwisho, ambayo baba zenu hawakuiogopa wala hawakuweza kutishika na hiyo miungu. Mstari wa 18. Humkumbuki, hawakumkumbuka mwamba, hawamkumbuki mwamba aliyefanya nini? Aliyekuzaa. Yaani Mungu aliyekuzaa amemsahau. Huyu Yeshurun alimsahau kabisa Mungu wake. Mstari wa 19. Bwana akaona akawachukia. Akawaona mambo wanayofanya, Mungu akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Mstari wa 20. Akasema, Mungu akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Mwisho wao utakuwaje? Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, na mwisho watoto wasio na nini? Na imani ndani yao. Mashairi haya Musa anaandika, Musa anaeleza kituko au kitu ambacho kilikuwa. Nafikiri kila wimbo tunataka tupate kupata maana, tupate kuelewa maana. Mambo hapa nimejaribu kuyapanga hapa kwamba je, tunajifunza nini juu ya uimbaji wetu leo? Hawa waimbaji wanaposimama hapa, wanapoimba, je, kanisa linajifunza nini? Maana nataka muelewe waimbaji, hatuko hapa kuburudisha, ila tuna kitu tunataka kuelewa kupitia katika nini? Katika uimbaji wenu. Au nataka kusema ya kwamba waimbaji ni wahubiri. Waimbaji ni wahubiri, kama mhubiri wa Sorwa. Ujumbe wenu unatugusaje? Ujumbe wenu tunapokea nini? Mai kufika mahali pengine nikakuta hapo inaachiwa ile, yani mipigo ile ya nini? Ya wale watu wa kule Pemba kule. Wanahitaji nini ile? Tarabu. Ilipigwa pale. Hey. Mpaka watu wakafanya mambo yao. Wewe unavyojua wachezaji. Kwa hiyo unapochukua na ule mpigo wa tarabu na wenyewe unakwenda na mchezo wa nini? Sasa upigwe tarabu halafu ucheze kama Mkulia. Itakwenda kweli? Hakuna. Ipigwe tarabu halafu umalize ucheze kama Msukuma. Haiwezekani. Kwa hiyo kila mpigo unakwenda na nini? Na staili zake. Sasa kuna staili ambazo ni chukizo kwa Mungu. Kuna staili na mipigo ambayo haiendani na maadili ya nani? Ya Mungu.
Tunaona Musa anazungumza, maana alikuwa anazungumza mtu. Mazungumzo haya kwa mtu mwenye akili, mwenye upeo. Unaweza ukafikiri kweli ni Yeshuruni. Lakini alikuwa anazungumzia tabaka la watu kadhaa. Alikuwa anazungumzia habari za kikundi. Alikuwa anazungumzia habari za watu fulani ambao katika maisha yao wamemwacha Mungu. Kuna vikundi ambavyo vimemwacha Mungu. Kuna kwaya ambazo zinaimba lakini zimemwacha Mungu mbali, na Mungu anawaangalia. Imbeni tu. Na yako maandiko yanazungumza wazi. Siku ile wakati mwingine atakuja kusema hivi, niondoleeni kelele zenu. Ondoa kelele zenu. Kwa hiyo tunapoingia katika mahubiri ya uimbaji, leo nimesema nimebarikiwa, watu wapo kutoka sehemu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya uimbaji. Mimi sikualika, lakini Mungu amewaleta. Lakini tunataka tujifunze ya kwamba katika uimbaji huu tunaoimba, kwaya zinazoimba, zinazosifu EAGT, tumeweka kitu kinaitwa nini? Tunasema kuna vijana, kuna wamama, kuna kuski. Kuski ni kusifu na kuabudu. Kuski ni kusifu na kuabudu. Sasa tulipoiweka jambo hili kusifu na kuabudu, kuna maana. Kuna maana kwamba huyu Mungu wetu aliyetuumba, aliyetuokoa, aliyetuita katika maisha yetu, aliyetutoa katika mikononi mwa shetani, huyu Mungu anahitaji kuabudiwa, anahitaji kupewa sifa, anahitaji kuimbiwa na kushangiliwa. Lakini si nyimbo zote ambazo zinaimbwa na wanadamu zinamfurahisha Mungu, zinampendeza Mungu. Ziko nyimbo ambazo hazimheshimu Mungu, hazimwabudu Mungu, hazimfanyi mwanadamu apate kuweza kumpa sifa Mungu. Badala yake anampa shetani. Anampa shetani. Yaani kuna watu kabisa, nakuta kabisa watu wanaimba kanisani, wanaimba kwenye makongamano, alafu unajaribu kuuliza hivi hapa huyu mtu alikuwa na maana gani? Juzi hapa nilikuwa namsikiliza mtu mmoja anaimba nyimbo za nani huyu? Si nani, mnamuita nani huyu? Harmonize, sio Harmonize. Msikilize. Harmonize. Sasa analeta na akiweka vikorombezo vyake, sisi mimi sielewi. Hata watu hawaelewi. Hawaelewi nini kinachozungumzwa hapa. Nini kinachosemwa hapa? Kuna maudhui gani ndani katika uimbaji? Kuna maneno yapi ambayo yamo ya kumtia moyo Mkristo huyu ambaye anasikiliza uimbaji au anasikiliza mahubiri kupitia katika uimbaji? Kuna kitu gani ambacho kipo? Nataka leo tujifunze, sio nyimbo tu. Na naomba walimu, hao wachungaji wa makundi, nyinyi ambao mnatunga nyimbo, angalieni sana. Angalieni sana. Angalieni sana. Naweza mkajiona mko sawa, lakini mnapoteza kundi. Kuna nyimbo zingine zipo, ndani ya hizo nyimbo kazi yake ni kuwatia, kuwainua inua vijana, kuwafanya fanya watu wapate kuweza, yani kuwafanya waweze kuwa na, sijui nisemeje, mihimko. Ya ajabu tu. Kuna vitu sasa shetani ameingia ndani ya kanisa. Wazee wa kanisa tuwe macho. Hapa tunataka tumwimbie nani? Mungu. Tunataka tumsifu nani? Mungu aliye hai, na kwa stahili zinazotakiwa. Mimi ndiye mchungaji Bwana. Bwana apewe sifa. Hey!
Lazima niangalie. Maana tunataka hili kundi liweze kwenda mbinguni. Tunataka hawa wanakwaya waende mbinguni, wana sifa waende mbinguni, hata mavazi. Mmejifunza nini leo wana Hebron juu ya kwaya hiyo ngeni? Njoo dada mmoja hapa. Naomba mje dada mmoja. Njoo. Njoo dada. Mmejifunza nini mavazi hayo? Sogea. Alafu Mungu amekufanya kuwa mrembo kweli kweli. Eh? Safi kabisa. Unaonaje? Eh? Hata yule ndugu alipokuwa anasema inama inama pale, mimi nilikuwa natazama naangalia. Wengine walikuwa wanashindwa kuinama. Viko vitu. Mama nenda kakae. Viko vitu lazima mtu wa Mungu. Yaani unaanza taratibu au kwaya inaanza taratibu kumwacha Mungu, wanamwacha Mungu, wanamwacha Mungu. Yeshurun alifikia mahali hapa anapozungumzwa, anazungumzwa mwana kwaya. Anafika mahali anamwacha Mungu. Ukiwagusa, ukiwaambia, wanajikunja kama jongoo. Ukiwagusa na kuambia neno la Mungu likisema hakuna, hawasikii. Lakini mkataa pema pabaya panafanya nini? Panakuita. Panakuita. Kwa hiyo kwaya zetu lazima tuangalie kama Mungu anasema nasi, kama Mungu anatuita, kama Mungu anataka twende pamoja naye, twende pamoja na Bwana. Karibuni hapa nikutana na mwingine mmoja ameweka suruali mpaka imebana. Imebana. Vipi dada, namna gani? Anasema hivi, mchungaji, wewe achana na mambo hayo. Huu ni wakati mwingine. Achana na wakati ule wa kwenu ule. Lakini maandiko yamezungumza nguo ya kiume iwe ya kiume na ya kike iwe ni ya kike. Hebu niambieni leo, ya kiume ni ipi na ya kike ni ipi? Niambieni ili niruhusu. Maana kuna watu wamefika mahali ambapo anasema huyu mchungaji hana maono, huyu mchungaji hana Roho Mtakatifu, huyu mchungaji yuko hivi na hivi, ana mafundisho ya wakina Kulola ya huko. Mimi na mafundisho si ya Kulola, nina mafundisho ya Biblia. Kama Kulola alikuwa anatembea na Biblia, natembea nayo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hey! Kwaya zetu lazima tufike mahali ambapo tunatakiwa tuende. Kama hatutaweza kwenda vizuri na Mungu wetu, tutamwacha Mungu. Nilikuwa naona kwaya moja mpaka watu walikuwa wanacheza, mpaka wanacheza, wakishamaliza wengine wanapita kwenye matobo huko, wanatokea huku. Kwaya hiyo ilikuwa inasifika, leo imekwisha. Na wengine walibakia ni mimba mimba mimba. Leo hawapo kanisani, hawapo kwenye ibada. Walimwacha Mungu. Yeshurun alimwacha Mungu wake Mwokozi, aliyemuumba, aliyemuita, aliyemchagua, aliyemwokoa kutoka katika shida. Wapendwa, tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Tusifikie hapa mahali ambapo tukamwacha Mungu. Tunataka twende na Mungu wetu. Tunataka tumwabudu Mungu wetu vizuri. Tunataka twende vizuri. Kwaya zetu, praise team, nahitaji kuambia hapa, si mimi, Roho Mungu anazungumza wazi ya kwamba tengenezeni mambo yenu kanisa. Kama mmeona mmewanda, kama mnaona mmependeza, kama mnaona mmenenepa, kama mnaona mmefikia mahali ambapo hamtaki kumsikiliza Roho wa Mungu anazungumza nini, endeleeni. Lakini akataa, anayekataa pema pabaya panamuita. Pabaya panamuita. Tengenezeni mambo yenu. Huyu mtu alimdharau mwamba wa wokovu wake. Huyu mtu alimdharau mafundisho ya neno la Bwana. Huyu mtu alimdharau Mungu aliyemuumba, akamdharau. Matokeo yake ni nini ya kumdharau Mungu? Hebu tuchukue ka point haka. Nataka tujifunze kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Je, tunajifunza maadili mema au mabaya katika hizo nyimbo zenu? Ukiona mchungaji amefika mahali anasema huu wimbo hapana, acheni, ni ameangalia, amekaa na kusikiliza na amemuomba Mungu. Mungu anazungumza, anasema naye, waambie wanangu, waambie watu wangu. Maana huduma hizi tunahitaji tuweze kwenda moja kwa moja tupeleke kwa Mungu wetu. Je, tunasikia kitu gani katika uimbaji? Uimbaji wenu tunasikiliza kitu gani? Nyingine ni kelele tu. Walimu, tuwe makini katika uimbaji. Hebu tuangalie maandiko machache katika kitabu cha Samueli. Nataka uelewe uimbaji. Samueli wa kwanza, msomaji wangu naomba upaze sauti pale usome. Samueli wa kwanza sura ya 18 na ule mstari wa 6, wa 7 na wa 8 na wa 9. Tunajifunza nini katika uimbaji?
Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli
Ndiyo, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli
kwa kuimba na kucheza,
wakaanza kuimba na kucheza,
ili kumlaki mfalme Sauli.
wanakwenda kumlaki Sauli
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda.
na vinanda na mashari na kila kitu.
Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza,
Wale wanawake walikuwa wakiitikiana na kucheza, wakasema
wakasema, Sauli amewaua elfu zake
Sauli. Katika uimbaji, nataka uelewe uimbaji unamgusa Mungu, ambao Mungu anaguswa.
na Daudi makumi elfu yake,
Sauli ameua nini?
makumi elfu yake,
Sauli ameua nini?
Sauli elfu zake na Daudi makumi elfu yake.
Elfu elfu zake. Daudi ameua makumi elfu zake.
Basi Sauli akaghadhibika sana,
Kilichokwenda kufuatia nini? Sauli akaghadhibika, akakasirika,
na maneno haya yakamchukiza, akasema,
yakamchukiza mno, akasema moyoni mwake,
wamempa Daudi makumi elfu
wamempa Daudi makumi elfu,
na mimi wamenipa elfu tu.
mimi amenipa elfu tu.
Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme?
Kuna kitu gani ambacho huyu Daudi anakwenda kukipata isipokuwa ni ufalme?
Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku zile.
Sauli akamwonea wivu nani? Mungu. Toka siku ile akamwonea wivu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona wanawake hao wanaimba, wanawake hao wanainuka, na tunaona jinsi ambavyo wanaimba katika nyimbo zao. Neno la Mungu nasema wakamgusa Mungu, na nyimbo hizo pia zinamgusa nani? Shetani anaipata. Tunataka nyimbo ambazo zinamgusa nani? Shetani anaipata. Amen. Sio tunaimba tukisha kumaliza mambo yetu, shetani anatoka hapa anasema sawa sawa kabisa, sisi tumetoka suluhu, sisi tumempa goli Mungu, au tumefanya namna gani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya, shetani anatoka anafurahia. Shetani anafurahia. Angalia leo jinsi walivyokuwa wamevaa. Angalia leo jinsi walivyokuwa wananengua nengua. Angalia leo jinsi walivyokuwa wanafanya. Tunampa nafasi Ibilisi. Hatumwinui Mungu. Lakini wenzetu wanawake hawa walipoimba wakafanya Mungu akasikia. Shetani aliyekuwa ndani ya moyo wa huyu mfalme akakasirika. Tunataka kuona nyimbo ambazo zinamkasirisha shetani. Bwana pewe sifa. Tunataka kuona nyimbo ambazo kwaya zikiimba, vijana wakisifu na kushangilia, Pepo wanaondoka, wanatimuka. Waliingia kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia saba. Sio tunakusanyika halafu baada ya kumaliza tunaondoka mahali hapo. Pepo ziko pale pale, zina mtindo ule ule, kwa sababu tulikuwa tunafanya vitu ambavyo havimpi Mungu heshima, vinamshusha Mungu, vinamfanya Mungu adhihakiwe, vinamfanya Mungu aweze kuonekana ni kitu kadogo. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni Mungu mkuu, ana uwezo, ana nguvu. Maneno yenu mtakapoimba katika kwaya. Nakumbuka siku moja alikuja hapa mhubiri mmoja, alikuwa anaitwa nani? Mchungaji Mgonja. Bwana apewe sifa. Akasimamisha hapa kwaya moja, akawaambia imbeni. Je, mlipokuwa mnaimba nini kilitokea? Huo upako mliwacha siku hiyo? Alafu mnakimbizana na vitu vyenu. Kwaya Jumatano, karibuni kwenye kwaya. Hatuna tabia ya kwaya Jumapili tu. Ijumaa tuje kwenye kwaya, tuje hapa tusifu pamoja, tuimbe pamoja. Leo watu wamekufa kiroho, watu wamezimia, watu hawajui, wamempiga teke Mungu wao. Hata mkesha ni kulazimishana tu. Siku ya nini ya mazoezi wako tele. Na leo nimeona, nilikuwa na hesabu hapa salvation. Nilikuwa na hesabu hapa mko wangapi? Na Jumapili iliyopita niliwaambia Mungu anasemaje? Au sikusema? Si niwaita? Wangapi leo wamekwenda kwenye Sunday school? Hawa wawili, wengine mko wapi? Mmempiga teke Mungu? Mmenenepa? Mmewanda, mnaona hakuna shida? Tunavaa vizuri, hakuna shida. Mnafanya nini? Hakuna shida. Hebron. Hebron. Tuje kwenye Sunday school. Tuje tujifunze. Tuje kwenye maombi. Tuje tumuite Mungu wetu. Tuje tumuinue Mungu wetu. Hata tunapoingia katika habari ya kuimbaji mahali hapa, nyimbo zetu zimtoe nyoka wapi? Pangoni. Kama pepo alikuwa amejiingiza, amejibana, yuko mahali fulani, nyimbo zenu mnapomwinua Bwana Mungu wetu, mnapomwinua, shetani anatimka mbio. Huo ndio uimbaji tunautafuta. Huo ndio uimbaji tunautaka. Tumkasirishe shetani, shetani akasirike, ajiume ume hapa, ajipige pige chini hapa, afanye nini hapa, lakini Yesu anasimama imara. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anatembea, anazunguka katikati yao. Maandiko yanasema alikuwa akitembea katikati ya Shadrach na Meshach na nani? Na Abednego. Kwa hiyo tanuru la moto, shetani alikipata, alifikiri ameweza, lakini alipotazama mle ndani yuko Meshach, Abednego na Shadrach, wanne, akiwemo nani? Mwana wa miungu yupo, anastahili kupewa sifa na utukufu. Tumalizie somo hili. Tuangalie katika kitabu cha Kutoka. Kutoka 15, msomaji wangu, sura ya 15. Nataka tujifunze habari za uimbaji. Sio tunaimba tu. Tuna kitu tunahitaji. Hizo nyimbo zetu tunajifunza nini? Zinatuelekeza nini? Zinatufundisha nini? Kutoka 15 mstari wa 20 hadi 21.
Na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi.
Ndio. Akatia taji mkononi.
Tari mkononi mwake.
Ndio.
Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake.
Huyu Miriam alipokuwa anashika nyuma yake, wakaja wakina mama.
Wenye matari, Wenye matari na kucheza.
Nao walikuwa na matari nyuma yake.
Miriam akawaitikia.
Miriam akawaitikia,
mwimbieni Bwana,
wakamwimbia Bwana Mungu wao,
kwa maana ametukuka sana.
Mungu wao ametukuka sana.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Akaelezea katika uimbaji ule ya kwamba farasi na mpanda farasi wamekwisha kutupwa baharini.
Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji.
Kwa hiyo tunaona baada hapo Musa akawaongoza wana wa Israeli wakasafiri jangwani, Mungu akiwa pamoja nao. Hebu nataka kukwambia katika uimbaji wetu tunajifunza nini? Utunzi wa leo unatunga wimbo. Huu wimbo unafundisha nini? Huu wimbo ukahamasisha watu, wakahamatika, wanawake wakahamasika, wakainuka, wakamfuata Miriam, wakaanza kushangilia na Miriam, wanazunguka naye. Miriam anaimba matendo makuu ambayo Mungu ameweza kutenda. Achana na mambo ya tunachukua mambo ya disco tunayaleta, ya mambo mengine ya ajabu ajabu tunayaleta katika uimbaji. Tumuinue Mungu katika sifa na kuabudu. Haleluya. Tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu. Miriam hakuchanganya, alimuinua Mungu aliyewavusha katika bahari ya Shamu. Mungu akainua maji akasimama, maji akasimama, Israeli wakapita ndani yao. Lakini wakati ambapo Farao alipogeuka naye akaanza kuingia ili apate kuweza kuingia na kwenda kuangamiza, Mungu akarudisha nini? Maji. Mpe sifa Mungu. Mpe sifa Mungu katika uimbaji, mpe sifa. Mwinue Mungu kwa matendo makuu ambayo amefanya. Tumwinue Mungu katika utunzi wetu. Haleluya. Maana kuna nyimbo zingine ambazo hazieleweki. Mwa mnatoa na tafsiri wapendwa. John. Mwa mnatoa na tafsiri zingine. John yuko wapi? Unajua na ushamba wangu bado najiuliza. Tumeimba hapa pambio nasemaje? Watamalaki. Wahambarati. Sijui ni kilugha gani? Kizuru. Mbona sijaona mnaweka Kikuria? Wakuria hapa waelewe. Mbona hamjaweka hapa bwana? Wakelewa waelewe. Bwana pewe sifa. Yaani kuna vitu ambavyo natakiwa kabla hatujaimba lazima tujue maana zake. Zinampa Mungu sifa na utukufu au zinamvunjia Mungu heshima? Haya, tuachane na hiyo. Wimbo ulio bora, tumalizie sura ya 2 na mstari wa 15. Wimbo ulio bora. Praise, karibu hapa. Wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora. Sura ile ya 20, sorry, sura ya pili, wimbo ulio bora, sura ya 2, mstari wa 15. Sikiliza.
Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo.
Sikiliza ujumbe ulioko katika wimbo huu wa Musa.
Waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Tukamatie mbweha wadogo wadogo ambao wanaharibu nini? Mizabibu yetu. Aha.
Mpendwa wangu ni wangu na mimi ni wake, Ulisha kundi lake penye nyinyoro.
Ndio. Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu linavyotueleza mahali pale katika wimbo ulio bora mstari wa 15 huo. Tukamatieni mbweha walio wadogo wadogo, maana kuna mbweha ambao wanaharibu. Wanaharibu nini? Mizabibu. Wewe unafikiri nini? Alikuwa anazungumza habari za mizabibu kweli? Alikuwa anazungumza habari za watu. Alikuwa anazungumza habari za watu waliookoka. Watu waliookoka. Tukirudi katika Yohana, neno la Mungu asema, Yesu anasema, Baba yangu ndiye mkulima, alafu mimi ni nani? Ni mzabibu, na ninyi ni nini?
Ni matawi. Na tawi lizaalo hilo hulisafisha na kulifanya lipate kufanya nini? Kuzaa matunda. Na tawi ambalo lisilozaa hilo hulikata. Wao wanapozungumza hapa, tukamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Manake ni kwamba ziko roho chafu ambazo huenda kwa kupitia hata katika uimbaji zinaharibu sifa ya Mungu wetu, zinaharibu kanisa, zinaharibu kwaya, zinawaharibu watu wa Mungu. Hiyo ndio tafsiri. Ninyi ni mzabibu, mumezaliwa na Kristo, mumeokoka na Kristo. Bwana amewaokoa, amewatoa mbali. Sasa kuna vitu vinavyoharibu hayo maisha ya kiroho mlio nayo, na hapa neno la Mungu linasema nikamatieni hivyo vimbweha wadogo wadogo wanaoharibu mzabibu. Ziko tabia ambazo mavazi, ziko tabia za uimbaji ulio ovyo, ziko tabia ambazo zinaweza zikajiingiza kwenye kwaya, kwenye kundi la kwaya, kwenye kusifu na kuabudu, kikaharibu. Kwa hiyo tunahitaji hivyo vitu tuvikamate. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tuvikamate. Na vikamatwe kama jinsi Samson alivyokamata. Alikamata mbweha wangapi? Wasomi wa Biblia. Walikuwa elfu ngapi? Ha? Walikuwa 100? Aliwakamata. Funga mikia, waka moto. Kwa hiyo tunahitaji, maandiko yanasema kukamata hao mbweha wanaoharibu mizabibu. Wenye viti wa kwaya, walimu wa kwaya, wanakwaya kwa ujumla, waimbaji, hata kwenye vijana, kwenye upande wa kina mama, wa kina baba, kamateni vile vimbweha vinini vidogo vidogo, tuvikemee, tusaidiane, visije vikaharibu kanisa la Bwana. Tuvikatae. Tunaishia hapo ujumbe wetu asubuhi ya leo. Kwa hiyo naomba usimame. Tutakwenda kuimba wimbo huu unaosema unastahili kuabudiwa. Mama. Unastahili kuabudiwa. Tumwabudu yeye, tumsifu yeye, tumpe nafasi Roho wa Mungu ashuke katika kipindi hiki kifupi cha mchana huu, atawale maisha yangu, atawale maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Yesu,
Kiweza inua mikono yako juu. Tunataka kumwinua Bwana. Yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Unastahili,
unastahili wewe, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili, hakuna kama wewe, unastahili, unastahili Yesu, unastahili wewe Bwana, unastahili
Pale ulipo, hebu mwambie Bwana, niko hapa.